Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake na utukufu wake ametujalia waja wake, mimi pamoja na wewe unanitazama na kunisikiliza, kutupa afya zilizokuwa njema, japokuwa tuna maradhi, lakini hakuna muondoshaji wa maradhi hayo isipokuwa ni yeye, la ilaha illallah. Lakini sina budi kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutatazama maajabu ya jina la BAZJAL, jina la BAZJAL kwa kumnyanyua mgonjwa biidhnillah. Jina la BAZJAL kwa mtu mwenye maradhi, hata kama amefanyiwa machawi kiasi gani, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisomewa kwa taratibu maalum, basi mtu huyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atanyanyuka. Tumia jina la BAZJAL, msomee mgonjwa wako, ama jisomee wewe mwenyewe kama maradhi una wewe mwenyewe ama una mgonjwa wako, basi jisomee ama msomee hili jina BAZJAL, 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 BAZJAL mara 6,000. Utafanya hivyo mara 6,000. BAZJAL, BAZJAL, BAZJAL. Wakati huo weka maji kwenye kikombe pembeni, kisha shika yale maji yasomee. La unashindwa kusoma 6,000 kwa pamoja, basi soma 66 66 kila unapotaka kumshughulikia mgonjwa ama kujihudumia wewe mwenyewe. Shika maji yako, soma mara 66, soma tu mara 66, BAZJAL, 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 BAZJAL mara 66. Lakini weka maji yako pembeni vizuri, ikiwezekana katika jagi, katika kikombe ama katika ndoo. Kisha baada ya hapo chukua chumvi ya mawe, chumvi ya mawe weka katika yale maji, chumvi ile ya mawe weka katika yale maji. Wakati unaweka katika yale maji, huku unasoma BAZJAL, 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 BAZJAL 66, BAZJAL, BAZJAL. Kisha mpe mgonjwa apakwe, ama we ujipake kwa idhini ya Allah. Utayaona mabadiliko baada ya kuanza kujipaka yale maji. Miwa mara nyingi watu nawaambiaga waweke kwenye glass, waweke maji kwenye glass. Wakishaweka maji kwenye glasi, kipimo cha chumvi, waweke chumvi, maji waweke kwenye glasi, alafu wachukue chumvi waweke. Wakishaweka chumvi, hata wewe ndugu yangu huko ambao inawezekana chumvi ya mawe haipatikani, tumia hata chumvi hii ya unga. Chukua glasi yako kubwa iliyokuwa kubwa, kisha baadaye hapo chukua maji yako weka, jaza ile glasi, chukua chumvi weka. Kipimo cha kujua chumvi imekolea ama haijakolea, chukua yai, yai litumbukize katika ile glasi. Lile yai ukiona linaelea, ukiona linaelea lile yai, ujue chumvi saizi ambayo tunaoitaka imefikia. Kisha ukishafanya hivyo sasa, anza kusoma mara 66 BAZJAL, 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 BAZJAL mara 66. Kisha pulizia yale maji, mpe mgonjwa apakwe, ama jipake we mwenyewe mwilini. Kitendo cha kujipaka tu, kama ni machawi yapo kwenye mwili, Utausikia mwili wako kama kuna vitu vinakimbizana, kama kuna vitu vinatembea, kama vitu vinaama katika mwili wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya hivyo, mabadiliko utayaona makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Afanyiwe huyo mgonjwa kwa muda wa siku 6, ama ujifanyie wewe mwenyewe kwa muda wa siku 6 kwa idhini ya Allah. Soma BAZJAL, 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 haiyakuwa glasi yako ya maji na umeitia chumvi, maana yake iko mbele yako, utasema maneno hayo, kisha ukishamaliza utajipaka ama utampaka yule mgonjwa mwili mzima yale maji kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya hivyo ndani ya siku 6, wallahi mgonjwa huyo hata kama hajiwezi, viungo vyake vimepooza, viungo vyake havina nguvu, ganzi imemtawala, basi tumia kumpakaa hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, utaona ananyanyuka katika kitanda hicho kwa idhini ya la ilaha illallah. Ndugu yangu, tumia ismu BAZJAL, BAZJAL, BAZJAL pamoja na maji, weka chumvi, mgonjwa wako yuko pembeni, somea, kisha mpakae, ama ni wewe mwenyewe, kisha jipakae kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona mabadiliko hapo hapo. Sasa utakapoyaona mabadiliko hapo hapo, ruksa kunipigia kunieleza kwamba shekhe, bwana kuna hili na hili, nitazidi kukufahamisha zaidi ili kumnyanyua mgonjwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
باقي.